HATUTAFUTI njia za Mungu. Yeye mwenyewe ndiye anayetufunulia sisi. Ingawa yeye anatafutwa, lakini njia zake hazitafutwi. Kinachotangulia kujifunua kwako sio njia za Mungu. Kinachotangulia kujifunua kwako ni Mungu. Jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu. Umesikia? Jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu, hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikaniki. Unatafuta Mungu au unatafuta njia zake? Utakuwa mtu mwenye msongo wa mawazo kuliko viumbe vyote huku duniani. Ndio maana hiyo ndoa umeiombea haijatoka. Tafuta Mungu kwanza, my friend. Kuna watu wamempata Mungu na bado hajawaonyesha njia. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Usipozijua kanuni zake utakuwa frustrated. Siri ya Bwana iko kwao wamchao. Yani you cannot find his ways. Wakati wewe unaona njia moja, Mungu afanye hii moja. Yeye Mungu anafanya njia pasipo na njia. Israeli walipofika kwenye bahari ya Shamu, walifikiri tumekosea nini kumfuata Mungu huko alipo. Na ndiyo maana wakati mwingine kuna challenge unakutana nazo, unafikiri Mungu hayuko na wewe, au unafikiri sio Mungu amekuelekeza huko. Njia ya Mungu ni kweli imenyooka, ni njia ya Mungu ni kweli hautajikwaa, lakini haimaanishi ni njia rahisi. Kama unataka njia zako, wewe zifuate. Matokeo ya maombi mengi na uchungu tulionao ni matokeo ya Wakristo kutokubali njia ya Bwana, kwa sababu ina gharama yake. Wakati mwingine sio kama ulivyotaka, kama ulivyotegemea. Israeli hao hao wanaenda Kanaani, hao wanaenda Kanaani. Ghafla wanashangaa, cha kwanza njia inayoelekeza jangwani. Wanatembea jangwani, lakini viatu vyao havichakai wala nguo zao hazichakai. Wanafika mbele, wanakutana na bahari ya Shamu. Wanaliangalia wingu. Wanaangalia na nguzo, wanatamani wapande wavitoe hapo, wavielekezee kusini, lakini zinawaambia pita kwenye bahari hiyo. Pita hapo. Musa naye ameshachanganyikiwa, anarudi kwa Mungu, asema Mungu, mambo gani haya? Wana wa Israeli tunafia hapa. Farao anakuja nyuma, kushoto milima Seiri, sijui nini. Bwana anambia unanililia nini? Waambie wana wa Israeli. Yaani kwa tafsiri nyingine hamuoni njia. Hauoni njia dada, kwenye hiyo ndoa hauoni njia. Yamkini Mungu yupo, lakini hujakubali kuifata njia yake. Njia ya Mungu ni ya kujitoa. Njia ya Mungu ni ya kujinyenyekeza. Njia ya Mungu ipo. Njia ya Mungu ni ya kuwa na imani. Njia ya Mungu ni ya kuamua kufanya. Njia za Mungu hazitafutiniki, bali Mungu anatafutinika. Unaweza ukamtafuta Mungu kwa moyo wako wote. Baada ya hapo ukimpata anakupa neema, anaanza kukuonyesha njia ya kuiendea. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu yatosha, geukeni upande wa kaskazini. Hawa ni watu ambao walikuwa wanajua wanaelekea Kanaani, wanaelekea nchi ya ahadi, lakini wameshazunguka siku nyingi katika milima Seiri hapo hapo, lakini hawajui njia, na Bwana yuko katikati yao. Mungu huwaficha njia watu wenye mifumo inayokinzana naye. Umeokoka kweli, uko ndani ya kanisa, una kila kitu, unamcha Mungu, lakini kuna kamfumo cha giza ambacho adui ameamua kuwekea. Kwa wana wa Israeli, unajua manunguniko, uchungu, hasira, makosa yao. Mungu anawaficha njia. Watu husema Mungu ndiye anayejua kesho. Ni kweli kabisa. Ingekuwa kweli zaidi kama wangesema Mungu anajua njia ya kuifikia kesho, kwa sababu kuna watu wamekufa hawajafikia kesho zao. Makaburi yamejaa watu wenye vipawa na karama. Makaburi yamejaa wasomi Watu ambao wangeweza kulisaidia taifa hili. Makaburi yamejaa manabii, sharpest prophets, lakini hawajatabiria hata kuku. Walikuwa wanajua Mungu anajua kesho, ni kweli kabisa, lakini hawakujua ya kwamba njia ya kuifikia kesho Mungu anaijua zaidi. So ni heri kumtafuta huyu Mungu anayejua kesho, hatuonyeshe njia za kuiendea kesho yetu. Kuamini Mungu anaijua kesho, usinisumbue, Mungu anaijua kesho yangu, sio issue. Kuna watu wengi wamekufa na kesho yao hawajaifikia ahadi ambazo Mungu aliwaambia. Vile vitu hawakumpa Mungu nafasi ya kuanza kuwaonyesha njia ya kuifikia kesho yao. Ukikutana wana wa Israeli kawaulize hichi ninachokwambia. Jambo jingine nataka ujue, Mungu kuwa na wewe haimaanishi atakufunulia njia zake. What it takes for God to be with you and what it takes for God to show you his ways, these are two different things. Kwani Mungu si unaye? Mambo mangapi unaona shetani anakutoa jasho? Sasa zingine unamuuliza Mungu, mbona kama umeniacha? Anasema mimi sijakuacha bwana, mimi niko na wewe. Lakini tatizo ni kwamba hapa kwenye njia hapa, ama nimekuonyesha utaki kuikubali, ama hii njia umeikataa. Umewahi kusoma ile habari ya Balaamu na Balaki? Mungu anamwambia usiende, lakini anarudi kumuomba Mungu, unakata rufaa. Mungu naomba, wamekuja tena. Maandiko yanasema walileta zawadi, walileta heshima. Ambia Mungu tena, naomba niruhusu Bwana niende nikatoe unabii. Bwana akamwambia nenda, lakini hajajua ya kwamba Mungu amekasirika akamzuia njiani. Si kila ulichoomba Mungu akakwambia nenda, wakati mwingine ana amani nacho. Kuna wakati utaenda lakini amezira. Balaamu anaenda na Mungu alimkataza mara ya kwanza, akaamua kwenda. Angalia alichokutana nacho njiani. Maandiko anasema punda akamuona malaika wa Mungu. Usipomtii Mungu, kuna watu watakuwa wanakuangalia. Wao wanaziona njia za Mungu juu yako, lakini wewe huzioni. Punda, malaika amesimama anamwambia rudi ulipotoka. Hii sio njia yenu kwa wakati kama huu. Lakini Balaamu anaendelea kuchapa, twende mbele, twende mbele, twende mbele. Punda alitandikwa mpaka akaamua kusema. Akasema, kwa nini unanichapa namna hiyo? Kwa nini unanitandika? Halafu Balaamu hata hakushtuka akasema, wewe sinakwambia uende uende. Akasema, nimefanya kazi yako mara ngapi? Umenituma kila mahali, nimeenda. Leo hii unanichapa kwa sababu ya nini? Ndipo Mungu akamfungua Balaamu macho. Akamuona malaika wa Mungu amesimama, ameshika upanga mkali. Je, hiyo njia unayoiendea ni njia ya Bwana? Usikute anayekupinga ni Mungu mwenyewe. Je, hiyo njia ya mahusiano unayoiendea ni njia ya Bwana? Usikute anayekupinga ni Mungu mwenyewe. Je, hiyo njia ya kihuduma unayoiendea ni yeye amekwambia ufungue kanisa? Ni yeye amekwambia uwe nabii? Je, waenda wapi? Haraka ya nini? Ni muda gani huu? Mbona sio yeye aliyekuagiza? Mbona sio yeye aliyekutuma? Je, ukausubiri wakati wa Bwana? Na moja kati ya shule ngumu ni njia ya kuifuata njia ya Bwana. Kuna mahali utakatiza mapori yako, unafika mbele anakuambia kumbuka ni wapi ulipoanguka. Yaani anza kufuatilia nyayo moja mpaka utakapokuta ulikata kona, uitafute tena njia yangu. Saa hiyo una watoto 7 unawanyonyesha. Saa hiyo kama ni washirika wamekufuata, alafu anakuambia geuka. Na Mungu ana njia za shortcut za kurudisha njia kuu. Haya, hizo anasema go back until you find me where you left me. Njia za Bwana. Mungu kuwa na wewe haimaanishi atakufunulia njia zake.